Ebana, katika habari ambazo zina trendi sana huko mjini mitandaoni bwana, kuna habari nyingi sana lakini kuna hii habari moja ambayo tunamuona askari mmoja analia bwana. Sasa nataka nikueleweshe wewe ambaye unafuatilia JM. Ebana, video hii ya askari wa polisi akilia akiwa kazini imewagusa watu wengi sana baada ya kusambaa mitandaoni. Askari huyo wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC akiwa Kivu Kaskazini ambako bado kuna mzozo wa muda mrefu na wenye utata sana, kukiwa na uwepo wa makundi mengine ya silaha kama vile kundi la M23. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na washirika wao wakiwa kule. Lakini askari anaonekana akilia kwa uchungu huku miili ya watu ikipita kwenye jeneza. Ghasia kaskazini mwa Kivu zimesababisha kufungwa kwa shule 540 mwaka uliopita na kwa mujibu wa Save the Children. Lakini tangu mwanzoni mwa mwaka 2024 ghasia zimesababisha kufungwa kwa shule 190 zaidi. Lakini hii imesababisha watoto kukosa elimu na kuwa katika hatari ya kujiunga na vikosi vya silaha au kulazimishwa kufanya kazi. Shule 24 zimechukuliwa na makundi yenye silaha, lakini shule 10 zimevamiwa na moja kwa moja. Lakini pia shule 29 zimegeuzwa kuwa makazi ya dharura. Lakini pia walimu wawili wametekwa na kesi mbili za utekaji nyara wa wanafunzi zimeripotiwa. Kufungwa kwa 7% ya shule kumeacha watoto 270,000 bila elimu. Ni mikoa jirani ya Ituri na kusini mwa Kivu pia imeathiriwa. Hilo ni jambo ambalo linaweza kusikitisha sana, na ndo maana tumemwona yule askari akiwa analia bwana kwa uchungu sana kwa sababu ya mambo ambayo yanazidi kuendelea huko Kongo. Hii ni JM Media, kwa habari nyingi zaidi usiache kutufuatilia, lakini pia like, comment and share ili kupata story nyingi zaidi.